Habari za siku. Naomba nifafanue mambo mawili kwanza. Jambo la kwanza ni kwamba mimi ni rais wa chama cha mawakili wa Tanzania Bara, chama cha mawakili wa Tanganyika, lakini hapa kwenye jukwaa hili sizungumzi kwa niaba ya chama cha mawakili, nazungumza kwa kofia nyingine kadhaa ambazo ninazo. Ijapokuwa naamini nitakayoyazungumza yanawahusu sana wanasheria vile vile, na tunayashughulikia katika upande mwingine huo wa wanasheria. Yanawahusu kwa sababu ni masuala yanayohusu nchi ambayo wao ni raia, na yanawahusu kwa sababu yanahusu masuala ya utawala wa katiba na utawala wa sheria. Kwa hiyo pamoja na kwamba sitazungumza kama rais wa TLS, masuala haya ambayo nitayasema yanawahusu na wanachama wa TLS vile vile. Muda mfupi uliopita katibu mkuu wetu Dr. Vincent Mashinji amepata dhamana ya polisi huko alikokamatiwa Mbamba Bay, na tumeambiwa kwamba ameambiwa aripoti kesho. Sasa hayaeleweki ni kwa RPC au kwa mkuu wa mkoa au kwa mkubwa gani mwingine, lakini tumeambiwa kwamba anatakiwa aripoti mahali. Na hivi tunavyozungumza, utaratibu unafanywa kwa taarifa ambazo sina sababu ya kuzitilia shaka. Utaratibu unafanywa wa kumpeleka Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu, pamoja na mgombea urais aliyepigiwa kura na zaidi ya Watanzania milioni 6, kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa lile lile ambalo alishtakiwa nalo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka 60 iliyopita, kosa la uchochezi. Na vile vile tunavyozungumza, wabunge wetu kadhaa akiwemo Mheshimiwa Halima Mdee Kubenea na wengine, aidha wamekamatwa au wameshtakiwa mahakamani kwa makosa yanayoendana na hayo, uchochezi na vitu kama hivyo. Kuna wanachama wetu zaidi ya 51 wa wilaya ya Chato ambao wamekamatwa na wako mahabusu kwa sababu wamediriki kufanya kikao cha ndani Chato, kosa lao ni hilo. Na kuna Watanzania wengi kwa mamia kama sio maelfu ambao wamekamatwa na kuwekwa mahabusu za polisi na wengine kufikishwa mahakamani kwa makosa ya kutoa maoni yao kwa kutumia simu zao na kuyaposti mitandaoni. Hivi ninavyozungumza, hakuna kiongozi wa chama hiki wa ngazi yeyote, kuanzia mwenyekiti wa chama wa taifa hadi mwenyekiti wa msingi, hakuna kiongozi wa chama ambaye aidha hajaguswa au yuko salama na utawala huu. Mwaka jana tarehe 29 ya mwezi wa 6, Kisutu, mahakamani Kisutu, Wakati nimetokea kushtakiwa kwa kosa la uchochezi kwenye ziko nyingi, kwa hiyo siku hizi huwa naangalia nikiona uchochezi 1, nyingine uchochezi 2, nyingine imeandikwa dikteta uchwara 1, dikteta uchwara 2 na vitu kama hivyo. Chama kinachofanya siasa ni kimoja tu, wengine wote ni wahalifu. Ukifanya mkutano wa ndani ni mhalifu, ukifanya mkutano wa hadhara ni mhalifu. Pamoja na kwamba katiba inasema huu ni mfumo wa vyama vingi. Leo hii, pamoja na kwamba sheria ya vyama vya siasa inasema kila chama cha siasa chenye usajili wa kudumu kina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano, na kwa sharti moja tu, kutoa taarifa ya masaa 48 kwa OCD. OCD, sio RPC, sio IGP, kwa OCD. Lakini leo hii hakuna chama ambacho kinafanya mikutano au maandamano isipokuwa CCM. Na mimi sijawahi kuona, kama kuna aliyeona anisaidie, sijawahi kuona au kusikia mahali popote kwamba CCM wametoa taarifa ya mkutano. Sijawahi kuona. Kama inatokea niambiwe. Lakini wanafanya kazi ya siasa sasa hivi na mwenyekiti wao na viongozi wao, wakati vyama vingine vyote ni wahalifu. Leo hii vyombo vya habari ni hofu tu, na ni rekodi hapa, ni wangapi watachapisha hii kauli yangu kama ilivyo? Wangapi? Ni magazeti mangapi yatakayoandika haya nayoyasema kama navyoyasema kesho asubuhi? Ni mangapi? Wakiandika itakuwa ukurasa wa 5, na ikitangazwa kwenye redio ni kwa sekunde 5, na kwenye TV watachukua yale maneno ambayo hayana ukakasi wowote, kwa sababu wameambiwa hawana uhuru huo. Amesema kila mtu amemsikia, au nasema uongo? Vyombo vya habari msidhani mna uhuru, pamoja na kwamba katiba hiyo haijabadilishwa. Katiba hiyo inasema mna uhuru wa kupashana habari. Zamani ilikuwa inasema kwa mujibu wa sheria, sasa hivi haisemi kwa mujibu wa sheria. Vyombo vya habari vimetishwa, vyama vya siasa vimezimwa, uhuru wa wananchi wa kawaida uko gerezani. Tukawaambie wale ambao bado wanampa hela Magufuli, mataifa ya nje ambayo bado yanampa hela Magufuli, tukawaambie kama tulivyowaambia wakati wa utawala wa makaburu Afrika ya Kusini, hii serikali isusiwe na jumuiya ya kimataifa. Wasimsaidie pesa za kukandamiza Watanzania, wasimpe hela za kuua demokrasia, wasitoe Mobutu Sese Seko. Hii habari ya kujenga uwanja wa ndege Chato ina tofauti gani na kujenga uwanja wa ndege Gbadolite kwa Mobutu Sese Seko na vitu vya aina hiyo? Kwa tuiambie jumuiya ya kimataifa, huyu dikteta Uchwara na serikali yake isusiwe. Isusiwe kisiasa, isusiwe kidiplomasia, isusiwe kiuchumi. Tuzomewe kila mahali. Tuwe kama alivyosema Mandela mwaka 94 wakati anaapishwa kuwa rais wa Afrika ya Kusini. Alisema South Africa should stop being a skunk of the world. Tuzomewe, tufanywe a skunk of the world kwa sababu ya utawala huu usiofaa.
Mwalimu Nyerere alisema mtu asiyeheshimu katiba hafai kuwa kiongozi. Tumwambie Magufuli kwa nguvu zetu zote, hufai kuwa kiongozi. Hufai kuwa kiongozi.
Angalia kwenye kamera yako.
Vinginevyo watuambie Nyerere alichemsha. Watuambie Nyerere alichemsha. Na hao wanaosema wanasema sema kina Mzee Mwinyi. Tuondoe kizingiti cha miaka 10 ili Magufuli awe sawa na rafiki yake Nkurunziza, awe sawa na rafiki yake Jenerali Kagame, awe sawa na rafiki yake Museveni, awe sawa na rafiki yake Joseph Kabila. Huko ndiko wanakotaka twende, tuwe kwenye kampani moja na kina Nkurunziza. Tuwaambie hao wanaoleta ujinga huo, tuwaambie kaeni na huo ujinga wenu vyumbani mwenu. Kila mtu anashangilia, Bombardier, Bombardier, Bombardier. Mnajua zimenunuliwa na nani? Kwa hela kiasi gani? Imeidhinishwa na nani? Na haya yanafanyika kwa sababu nyingine. Leo hii nani anayeweza kubisha kwamba Rais Magufuli anaendesha nchi kwa misingi ya upendeleo wa kifamilia, kikabila na kikanda? Doto James, katibu mkuu Wizara ya Fedha na mlipaji mkuu wa serikali na naibu wake, watoto wa dada, sio? Nani anayebisha? Paymaster General, katibu mkuu Wizara ya Fedha, mtoto wa dada. Alikuwa afisa ngazi za katika chini huko, hakuwa hata meneja wa TANROADS miaka miwili iliyopita. Leo ni Paymaster General. Kwa hiyo anachokitaka mjomba, tununue ndege, mpwa anatoa hela. Tujenge uwanja nyumbani kwetu wa ndege, mpwa anatoa hela. Nisikie ile kamati ya Osoro, sio?
Ndio.
Kamati ya Osoro ilisema hivi, pamoja na mambo mengi yaliyozungumzwa, ilisema wale walioshiriki kuandaa mikataba ya madini hii ambayo imetusababishia hasara tunayoambiwa ya matrilioni 139. Kuna mawaziri walitajwa, makamishna wa madini walitajwa, wanasheria wakuu walitajwa. Na kamati ya Osoro ikasema na wanasheria wa wizara
Umetingisha.
nao wakamatwe washitakiwe kwa hujuma ya taifa. Mmoja wa wanasheria wa chama wanasheria wa wizara Medard Kalemani, naibu waziri wa madini na nishati, leo mwanasheria wa wizara ya nishati na madini kwa karibu miaka 20. Hajawahi sidhani kama amefanya kazi mahali pengine popote. Muhongo amefukuzwa. Sawa. Kalemani je? Naibu wa wizara hiyo hiyo na mwanasheria wa wizara hiyo hiyo kwa karibu miaka 20. Mtoto wa dada au sijui wa kaka, wote tatu. Mkuu wa majeshi Msukuma, kanda ya Ziwa. Mkuu wa polisi kanda ya Ziwa. Mwanasheria mkuu kanda ya Ziwa. Mwendesha mashtaka kanda ya Ziwa. Kaimu jaji mkuu kanda ya Ziwa. Mlipaji mkuu wa serikali kanda ya Ziwa. Nani asiyejua? Unaposema udikteta uchwari, unaposema nchi imeingia kwenye udikteta ni hivi. Hii ndio maana yake. Mwenye hatia Wanashikilia mpini, wasiokuwa na hatia wanashikishwa kwenye makali ya kisu. Wenye hatia wako huru, wasiokuwa na hatia ndio wanapelekwa kwenye vituo vya polisi na mahakama zetu. Leo hii nani ambaye anaweza kubisha kwamba Rais Magufuli na utawala wake hauingilii uhuru wa mahakama? Majaji wanaambiwa kwenye mikutano ya hadhara, wakiwemo, nataka mhukumu kesi za wahujumu uchumi namna hili niwape hela. Na huu ni mwezi wa 7 unaelekea wa 8. Mahakama ya Tanzania haina kiongozi wake. Hatuna jaji mkuu, tuna kaimu jaji mkuu. Haijawahi kutokea, kwa sababu Rais Magufuli anafikiria kwamba yeye ndiyo sheria. Anafikiria kama alivyokuwa anafikiria yule mfalme wa Ufaransa Louis wa 16 aliyepinduliwa akakatwa kichwa 1789. Amsomi hata historia. Louis the 16 aliyekuwa anasema mimi ndio serikali, mimi ndio dola, I am the state. Magufuli wetu anafikiria yeye ndio dola kwenye karne ya 21. Kwa mahakama hofu tu. Mmewahi kusikia wapi katika Tanzania hii? Mmewahi kusikia wapi katika kipindi kifupi cha miezi miwili mitatu majaji wa mahakama kuu wamejiuzuru wanne? Mmewahi kusikia wapi? Wapi? Mie mwanasheria sijawahi kusikia. Nilisikia zamani nilipokuwa mwanafunzi, Jaji Mwakibete alifanya makosa akaondolewa kwa utaratibu uliowekwa na katiba. Leo majaji wanne wa mahakama kuu tunaambiwa wamejiuzulu na rais amekubali kujiuzulu kwao bila maelezo mengine ya ziada. Kwa nini majaji wanajiuzulu? Najua baadhi yao walishikishwa kwenye Tegeta Esco. Je, ndio sababu ya kujiuzulu kwao? Hatuambiwi. Tunasikia sikia walikuwa wanaumwa. Je, wamejiuzulu kwa sababu wanaumwa? Hatujui. Lakini matokeo yake ni kwamba hofu kila mahali, hofu mahakamani kwa majaji. Na jaji mkuu hana habari, hana uhakika atakuwa kesho jaji mkuu, bali ni kaimu. Na kama jaji wanalazimishwa kujiuzuru namna hii, jaji gani ambaye yuko salama? Hawa mawaziri hawa, nani yuko salama? Na mimi naongea nao sana tu, lakini pia hofu tupu. Vyombo vya habari vinavamiwa, kila mtu anafahamu, na silaha, kila mtu anafahamu. Tunapozungumzia udikteta, hii ndio tunaimaanisha. Sasa ndugu zangu, naomba nimalizie. Nilisema tupinge udikteta, na watu wanafikiri kazi ya kupinga udikteta ni ya Chadema peke yake au ya viongozi wa Chadema peke yake. Sio ya Chadema peke yetu, ni ya vyombo vya habari, ni ya wafanyakazi wetu wa serikali, ni ya wafanyakazi wa sekta binafsi ambao sasa hivi leo ukikosa kazi utakufa njaa, wakati una hela ulizokatwa zimewekwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na huko zinatumiwa wanavyotaka hawa watesi wetu.
Jukumu la kupinga udikteta sio la vyama vya siasa peke yake. Viongozi wetu wa dini wamenyamaza kimya, wanafikiria wako salama. Wako salama kiasi gani? Wako salama kiasi gani? Nitoe mfano tu. Kuna taasisi ya kidini hapa ambao wafanyakazi wake, wamisionari wake wa kutoka nje wamepewa work permit. Nchi hii huwezi ukafanya kazi kama sio raia, unahitaji work permit. Serikali ya Magufuli imetoa work permit kwa wamisionari wa dhehebu moja tu la kwake, wengine wote mkajipange. Immigration. Wamisionari wa Kikatoliki wamepewa nani? Wamepewa work permit na waziri. Nyie wengine wote mkajipange. Watu wakianza kuhoji kwamba hii imefanyika kwa ubaguzi wa kidini, inakuwaje? Sasa mambo ya aina hii tunahitaji kuyakataa. Tunahitaji kupaza sauti zetu, kila mmoja kwenye nafasi yake. Watu wanasema hivi, tuambieni tufanye nini? Pazeni sauti. Pazeni sauti, kila mmoja kwenye nafasi yake. Usisubiri Lowassa atakuwa gerezani kesho, au Mbowe au Lissu au nani. Paza sauti mahali ulipo, vyovyote unavyoweza. Viongozi wa kidini, pazeni sauti, acheni woga, hawasaidieni. Vyombo vya habari, acheni woga, hawasaidieni. Watumishi wa serikali, acheni woga, hawasaidieni. Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu haya yanamhusu. Kwa wale wanaofikiria wao wako salama, wakamuuliza Nape Nnauye aliyeua bunge live leo yuko wapi? Aliyempokea Edward Ngoyai Lowassa akampitisha kuwa mgombea urais wa Ukawa, alafu baadaye akapelekewa pesa akanunuliwa. Hana tofauti na Yuda Iskariote na msaliti mwingine yeyote katika historia ya binadamu. Kafu ya aina hiyo tuko nayo vitani. Kafu ya aina hiyo tuko nayo vitani. Na kafu ya aina hiyo tutakuwa nayo vitani kama ambavyo tuko vitani na CCM ya Magufuli. Hawana tofauti. Ya Dr. Mashinji nilishayazungumzia. Naambiwa wamepata dhamana ya polisi, wanatakiwa waripoti sijui wapi. Lakini naomba nirudie waheshimiwa. Nilisema hivi, Tanzania kwa sababu ya dikteta utwaa, Tanzania is a de facto one party state. Wao wanafanya siasa. Anajifanya anafanya shughuli za kiraisi, ukiangalia anafanya shughuli za CCM. Polepole ana nafasi gani ya kiserikali? Mpogolo ana nafasi gani ya kiserikali? Na hao wengine wanafanya siasa, wanafanya mikutano, wao wanafanya na ya nje, hawaingiliwi ya nje ambayo sisi tumekatazwa, hawaingiliwi ya ndani ambayo sisi tunakatazwa. That is a classic definition of a dictatorship.
Mpambeni mnavyotaka, ni dikteta. Wanasema, niwaambieni vitu vya ajabu vya nchi. Kuna mpango. Yale mambo ya Mwakyembe hayakuwa ya uongo, wa kufuta chama cha mawakili wa Tanganyika na kuwafanya mawakili wawe kwa idara ya wizara ya Profesa Kabudi. Tutakuwa nchi ya kwanza duniani kufuta chama huru cha mawakili. Hata Idi Amin Dada atatushinda. Idi Amin hakuwahi kupiga marufuku Uganda Law Society. Uganda Law Society ilianzishwa the same time na Tanganyika Law Society na Kenya Law Society. We will be the first in the world. We will be the first. Mandela alikuwa wakili. Nelson Mandela na Oliver Tambo wakati wanapigana na utawala wa makaburu waliruhusiwa kuwa private lawyers. Na South African Law Society ni ya tangu enzi za makaburu, iliwaruhusu kina Mandela kupractice sheria. Tanzania ya Magufuli inataka kuvunja chama huru cha mawakili. It's unprecedented. Haijawahi kutokea kwenye mikataba yote ya haki za binadamu za mataifa ya dunia hii. Yanatambua uhuru wa mawakili na uhuru wa taaluma ya sheria, ili tuweze kuwatetea sawasawa mahakamani. Msifungwe kwa kuonewa, msinyang'anywe mali zenu kwa kuonewa, msifungiwe vyombo vyenu vya habari kwa kuonewa, ili tuweze kuwatetea dhidi ya dola. Unahitaji a free law practice. Magufuli anataka kuivunja hiyo. Utakuwa wa kwanza. Watakapokuwa wanasema, karibu bwana mkubwa, watakapokuwa wanasema katika nchi zilizowahi kuvunja chama huru cha mawakili, wakizungumzia Uganda wakati wa Idi Amin, Idi Amin hakuvunja nani? Chama cha mawakili. Wakifika Tanzania ya vyama vingi yenye katiba yenye Bill of Rights, watasema Magufuli alivunja chama huru cha mawakili. That is how bad things have become under this tyrant. Sasa tusiposema, tusipopiga kelele, tumekwisha. Afadhali tuishe tukiwa tunapiga kelele kuliko kupiga nini? Kuisha tumepiga magoti tunaomba Mungu. Na sijasema kuomba Mungu ni vibaya, ila nasema haitoshi. Kuna sheria inaitwa sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 97. Na kila baada ya kuingia Bwana Magufuli madarakani, kila kiongozi wa umma, mimi included, tumeimbishwa karatasi fulani inaitwa nini? Nini ya maadili? Kiapo cha maadili. Kila kiongozi ameimbishwa kiapo cha maadili. Ile sheria inasema hivi, pamoja na makatazo mengi mengine, inakataza na rushwa, sio maadili, au sio? Mmoja wa hao madiwani aliyejiuzuru, haijapita wiki ameteuliwa kuwa mchumi wa halmashauri ya wilaya ya Arumeru, sio? Alikuwa diwani wa halmashauri hiyo, amejiuzulu diwani, haijapita wiki ameteuliwa kuwa mchumi wa halmashauri. Hata uniambie, hata angesema Yesu leo hiyo sio rushwa, ningemwambia Bwana Yesu hapo unaongopa. Hata akisema Mungu hii si rushwa, hii nitaambia Mheshimiwa Mola hapa sikubaliani na wewe. Sikubaliani na wewe. Watu wanajiuza na watu wananunuliwa. Kuna watu huwa wanajiuza kwa sababu hawana jinsi.
hawana kisomo, hawana ajira, hawana chakula, wanajiuza. Wanauza miili yao. Kuna wengine wanajiuza kwa kuchagua. Kuna umalaya ambao umalaya si upo. Hakuna watu wafanya biashara ya ngono. Mbona mnashangaa? Kuna watu wanafanya biashara ya ngono because they have nowhere to go. Kuna watu wanafanya political prostitution by choice. Na kuna watu wanafanya intellectual prostitution by choice. They are all prostitutes. Wale ambao wanafanya kwa sababu hawana choice, Mungu anawaona. Hawa wanaofanya prostitution of their political ideas and political positions, hawa wanaofanya prostitution ya usomi wao, na Mungu anawaona pia. Kulikuwa na swali lingine la? Asante sana. Kule jimboni kwangu Singida Mashariki, kuna mkuu wa wilaya anaitwa Miraji Mtaturu. Alijaribu kugombea ubunge jimboni kwangu mwaka 2010, akagaragazwa na CCM mwenzake aliyekuja, mimi nikamtandika. Na ameletwa DC. Na tangu amefanywa DC, hesabu ya mwisho alishakamata wenye viti wangu wa vijiji 11. Sasa ana kesi mbili za madai. Tunamdai milioni 200 200. Na kuna 9 zingine zinamfuata. Kwa kila aliyemkamata tutafungua kesi milioni 200. Na tunamfungulia yeye peke yake. Yeye peke yake. Hatutaki ugomvi na serikali. Kwa sababu ukitaka ugomvi na serikali utaambiwa toa notice ya siku 90. Hatutaki kucheleweshwa. Na ukitaka ugomvi na serikali watampa wakili. Anatetewa na mawakili wa serikali, kwa hiyo hakutakuwa na uchungu. Tunataka yeye peke yake. Peke yake. Na mwenyekiti naye ameanza kwa nafasi yake huko Hai. Na siku ile Halima anakamatwa, nilikuwa nimeenda Durban kwenda kuambia wanasheria wa Afrika kwamba Magufuli anataka kufuta chama cha mawakili wa Tanganyika, wakati Idi Amin hakudiriki kufuta chama cha mawakili wa Uganda. Nikatuma message iliyosema hivi: mwambieni huyo DC wa Halima Mdee ahakikishe anafuata kila sharti lililopo kwenye sheria ya tawala za mikoa. Asipofuata yale masharti, tunaye. Na ni peke yake. Yule wa mwenyekiti asikia anasema, kwa nini mnashtakiwa peke yangu? Wa kwangu anasema, kwa nini unanishtaki peke yangu? Ulitoa amri peke yako. Nawaambieni mapolisi hao wanaotekeleza hizo amri hizo. Mimi nilimwambia OCD wa kwangu. Nilimwambia OCD, nikisikia tena umepewa hizi amri za kipumbavu hizi,